Hatuhitaji kuona jambo lingine geni. Yaani kiasi kwamba hata wewe Simba angekupoint kwamba mwaka huu ndio mchezaji wa klabu ya Simba, sisi ni wajibu, ndio utamaduni wetu na ndivyo ilivyotengenezwa Simba kwamba lazima wafike sehemu ya tukio kuja kushuhudia timu yao. Leo assessment ya TFF inasema ligi iliyoisha Yanga ni bingwa, lakini watu waliohudhuria mpirani wa mashabiki wengi zaidi ni wa Simba. Kwa hiyo huwezi kuchanganya baada ya kuwa bingwa ndio watu waje uwanjani. Yaani ni automatically ya muundo wa klabu Simba ilivyotengenezwa ndio na pressure ya kuja mpirani. Sio, nielewa? Kwa hiyo ni utamaduni wetu. Hata uwanja ndio nakwambia utoshi. Itakuwa mama atume watu, Mama Samia atume watu kuja kuangalia uwanja huu kweli unatosha? Sio, nielewa? Sisi tuko vizuri mahala popote. Tuko vizuri.
Sajili ambazo zimefanyika sasa hivi ni za vijana na zipo sajili ambazo sio Simba sio Yanga zishawahi kufanyika, wachezaji wakasajiliwa, lakini msimu ukaanza wasifanye vizuri. Na nyinyi kwenu sasa hivi na namba kubwa ya wachezaji wa kigeni ambao mmewasajili, inawezekana kinawatia matumaini wakafanya vizuri kwenye ligi yetu.
Ndio, kwa sababu swala la usajili la dunia nzima, sio la Simba peke yake. Kuna wachezaji wanasajiliwa, wanafika kwenye vilabu ni tegemezi, wanashindwa kuperform. Huenda mazingira ya nchi yaliyowakuta na utamaduni. Usajili ni kamari, lakini automatic kwamba mapenzi hatuondolei sisi kwenye usajili. Lakini pia Simba hajawahi kukosea katika kusajili. Ushahidi uko wazi kwamba wachezaji wote Simba ambao nyinyi mmewapiga kelele, nyinyi hasa waandishi wa habari mnasema wachezaji wa Simba bovu, wote wameachwa na Simba, wote wana timu. Mnaogopa?
Kweli.
Hakuna mchezaji aliyeachwa na Simba hana timu, hata mmoja hayupo. Wote wako kwenye timu. Wengine wamepata ukapteni, wengine nini. Kwa hiyo swala hili la mtu kuja kuperform ni aina ya maisha ya mchezaji atakayokuta. Huenda kwa mfano unamtoa mtu nchi nyingine, unakuta mazingira ya Tanzania anakutana nayo, anajiona kama yuko peponi au yuko Ulaya. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kujitengeneza kucheza mpira. Lakini swala la kusajili Simba hajawahi kukosea katika maisha yote, hajawahi kukosea kusajili Simba.
Kibu Denis wakati msimu umemalizika, yeye aliondoka, hakuwepo Misri kwenye sehemu ya kikosi, lakini jana wakati mko mazoezi timu inajiandaa na game ya leo, jana ameonekana. Nyinyi mashabiki mmemsamehe kwa kile kilichoendelea kipindi kilichopita?
Bahati nzuri Pachio anakutana na uongozi uliomsajili. Wanajua wanamhukumu vipi. Hawezi kumkataa, ni mchezaji wa klabu ya Simba. Yule anapata mshahara kila mwezi na amesajili mpaka 2026. Huyo ni mchezaji wetu. Kwa hiyo tutakachomkabili, viongozi wanajua ambao tumewapa dhamana ya kuongoza. Sisi kazi yetu ni kutimiza upande wetu kama mashabiki, kuingia mpirani, kusapoti timu yetu kwa kila itakavyokuwa.
Mashabiki mmemsamehe?
Nani sisi? Sisi hatuwezi tukisema kwamba hatujamsamehe. Sisi watendaji, sisi viongozi, sisi tuna eneo letu. Yaani mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba wana wigo wao. Sisi wigo wetu sisi ni kupokea ile eneo letu na viongozi wetu. Umenielewa? Hatuwezi kusema tukisema kwamba mchezaji Kiba hafai, tutakuwa tumeingilia madaraka ambayo tumewapa kuiongoza klabu ya Simba.
Neno moja la kumalizia kwa mashabiki wa leo ambao wamejitokeza siku ya Simba Day.
Na hili nilitegemea kwa asilimia milioni, kwa sababu Simba ni timu yenye mashabiki wengi sana. Kikubwa tu katika siku ya leo, ingia kwenye peji ya Real Madrid, ingia kwenye peji ya Barcelona, ingia kwenye peji ya nani PSG, wote wako live kuangalia tamasha. Nini wanajiuliza, huyu kawezaje kutoka Afrika Mashariki na Kati kutengeneza tamasha kubwa la kucheza la kutangaza wachezaji wake na kutengeneza kipato kikubwa? Hii akili kaipata kwa sababu swala hili dunia nzima, kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla duniani, ni Simba Sports Club kalianzisha na linaanza kupata mwitikio mkubwa. Yanga katoka kucheza Kaizer Chiefs, nao wamefanya siku ya day. Kesho Azam Rwanda, leo Azam Rwanda leo, si ndio? Anacheza na yeye. Kwa hiyo hili linakwenda kidogo kidogo, kila nchi analiona kwamba ni jambo la thamani na jambo la maana. Leo Simba anakwenda mwaka wa 16. Kwa kadiri mwaka unavyozidi kwenda inakuwa bora zaidi tofauti na mwanzo alivyoanza.
Shukrani.
Tuko pamoja sana. Labeka.
Masatu msemaji Haji Manara siku ya juzi alisema kwamba sold out ya Simba Sports Club ni ya mchongo, na ile ya jana ambayo walitangaza wao ile ndiyo ya kweli, wameita kwamba sold out ya ukweli. Una kipi cha kumwambia kwa hiki ambacho tumekiona muda huu hapa kwa Mkapa?
Manara anazeeka, energy yake ya kufanya kazi na kufikiria inakuwa ndogo, lakini pia ana mapenzi makubwa na Simba, pia bado anaumia. Haji Manara, mimi ni shabiki wake sana na wala siwezi kupuuza yote aliyofanya ndani ya Simba na yeye anayofanya yale mema, bado mimi namsupport. Lakini kuna wakati kuna clip imevuja, Haji Manara analia machozi yanamtoka, anawabembeleza watu.
Wana Yanga ni aibu. Tujaribu kidogo kushindana na wenzetu, tunajua tuwezi kulingana nao. Haji analia mwenyewe chumbani, anawalilia watu kwamba wanunue. Nilikwambia kila matawi yamepewa tiketi 100 100 kwa bure. Tiketi za Yanga zimenunuliwa na watu.
Wamepewa tiketi bure.
Yanga kuna mtu katoa damu, kauza damu yake kwa sababu ya tiketi ya Yanga. Brother, mbona hao mnasemi waandishi wa habari? Mbona mnasemi? Mbona mnasemi hayo?
Hawa tiketi zinatolewa bure.
Kila tawi wamepewa tiketi 100 zimenunuliwa na watu. Yanga kwa kununua tiketi moja moja na uwezo hawana na wala tabia hiyo hawana ya kuja mpirani. Leo ushahidi umetolewa TFF. Yanga bingwa mara tatu, lakini mashabiki walioingia wengi zaidi mpirani kwenye ligi ya 23 24 ni Simba. Unaelewa? Ni Simba. Sasa Haji Manara akisema kwamba kuna soda ya mtongo, anazeeka au ana majukumu mengi yamemzidi.
Mbona jana anakuambia kwamba yeye katika maisha yake tokea anazaliwa hajawahi kuipenda Simba, na kipindi yuko Simba walikuwa Simba wakiifunga Young Africans alikuwa anafurahi mno.
Muulize juzi anasema hivi, sisi tofauti na Yanga. Yeye alikuwa anasema anamaanisha yuko timu gani? Sisi tofauti ya timu ya Yanga. Yeye alikuwa anazungumzia anapenda timu gani? Mapenzi brother ajificha, sikudanganya mtu yoyote. Mapenzi ajifichi. Ile Simba ni mwana Simba, atakufa na Simba yake moyoni, kule acha afanye kazi.
Neno moja kwa hichi ambacho umekishuhudia kwa Mkapa mpaka muda huu, ulichokiona nje ya uwanja, lakini kile unachokisikia kutokea ndani ya uwanja.
Mimi ninaombi kwa kipenzi cha Watanzania, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili atakuwa alitufanyie utafiti na kuliangalia kwa makini zaidi. Alutengenezee uwanja japo angalau kupatikana watu 120,000 au 300,000 kwa Simba. Uwanja huu hautoshi tena.
Mpya utengenezwe au uongezwe wa Mkapa.
Utengeneze uwanja mpya kwa sababu ya Simba. Bwana Benjamin William Mkapa katengeneza baada ya kuona mashabiki wa Simba ya poti. Sio, unanielewa? Na yeye mama aje ashuhudie kwamba namna gani watu wanataka kuingia 60,000. Ukiangalia nje zaidi ya watu milioni 3 milioni 4 wako nje wanasubiria kuangalia mpira. Wengine wanakuonyesha kwenye TV. Kuna wengine bado wanazunguka wajue wanafanyaje. Kwa uwanja unapokea watu wachache zaidi tofauti na mahitaji ya Simba Sports Club.
Mashabiki ni wengi sana kuliko uwanja ni mdogo.
Uwanja ni mdogo, watu ni wengi mno, lakini kwa Simba tu. Kwa timu zingine unatosha. Kwa timu zingine unatosha, lakini kwa Simba peke yake ndio hautoshi uwanja.
Masatu. Kwani hujasikia watani zao nao, watani zako pia wamejaza nao, kesho wanajaza uwanja.
Sisi tunajua tiketi wanapeana vipi. Kuna mtu katoa damu, kutoa damu sana mtu kujiua ili apate tiketi. Kwa hiyo wanataka kitu cha bure cha kupewa. Kuna mwingine kapewa supu bakuli 4 ala apewe tiketi.
Kwa hiyo wale wa supu leo wote wale wamepewa tiketi.
Sasa sisi hatuko kwenye mfumo huo. Wote wako huko wanakula supu na tiketi.
Nimetoka Liwale kweli wamefanya hivi.
Unaona?
I'm from Liwale, 3 days by foot. I want to go. Allow me to talk.
Haya, kuna mwingine kapatikana. Nafikiri tumemaliza. Mambo mengine haina shida.
Baadaye. Sawa Masatu.
Kila tawi wamepewa tiketi 100 zimenunuliwa na watu. Yanga kwa kununua tiketi moja moja na uwezo hawana na wala tabia hiyo hawana ya kuja mpirani. Leo ushahidi umetolewa TFF. Yanga bingwa mara tatu, lakini mashabiki walioingia wengi zaidi mpirani kwenye ligi ya 23 24 ni Simba.
Kabisa.
Unaelewa? Ni Simba. Sasa Haji Manara akisema kwamba kuna soda ya mtongo, anazeeka au ana majukumu mengi yamemzidi.
Mbona jana anakuambia kwamba yeye katika maisha yake tokea anazaliwa hajawahi kuipenda Simba, na kipindi yuko Simba walikuwa Simba wakiifunga Young Africans alikuwa anafurahi mno.
Muulize juzi anasema hivi, sisi tofauti na Yanga. Yeye alikuwa anasema anamaanisha yuko timu gani? Sisi tofauti ya timu ya Yanga. Yeye alikuwa anazungumzia anapenda timu gani? Mapenzi brother ajificha, sikudanganya mtu yoyote. Mapenzi ajifichi. Ile Simba ni mwana Simba, atakufa na Simba yake moyoni, kule acha afanye kazi.
Neno moja kwa hichi ambacho umekishuhudia kwa Mkapa mpaka muda huu, ulichokiona nje ya uwanja, lakini kile unachokisikia kutokea ndani ya uwanja.
Mimi ninaombi kwa kipenzi cha Watanzania, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili atakuwa alitufanyie utafiti na kuliangalia kwa makini zaidi. Alutengenezee uwanja japo angalau kupatikana watu 120,000 au 300,000 kwa Simba. Uwanja huu hautoshi tena.
Mpya utengenezwe au uongezwe wa Mkapa.
Utengeneze uwanja mpya kwa sababu ya Simba. Bwana Benjamin William Mkapa katengeneza baada ya kuona mashabiki wa Simba ya poti. Sio, unanielewa? Na yeye mama aje Ashuhudie kwamba ni namna gani watu wanataka kuingia 60,000. Ukiangalia nje zaidi ya watu milioni 3 milioni 4 wako nje wanasubiria kuangalia mpira, wengine wanakushia kwenye TV, kuna wengine bado wanazunguka wajue wanafanyaje. Kwa uwanja unapokea watu wachache zaidi tofauti na mahitaji ya Simba Sports Club.
Mashabiki ni wengi sana kuliko uwanja ni mdogo.
Uwanja ni mdogo, watu ni wengi mno, lakini kwa Simba tu, kwa timu zingine unatosha, kwa timu zingine unatosha, lakini kwa Simba peke yake ndio hautoshi uwanja.
Masatu. Kwani hujasikia watani zao nao watani zako pia wamejaza nao kesho wanajaza uwanja.
Sisi tunajua tiketi wanapeana vipi. Kuna mtu katoa damu, kutoa damu sana mtu kujiua ili apate tiketi. Kwa hiyo wanataka kitu cha bure cha kupewa. Kuna mwingine kapewa supu bakuli 4 ala apewe tiketi.
Kwa hiyo wale wa supu leo wote wale wamepewa tiketi.
Sasa sisi hatuko kwenye mfumo huo. Wote huko huko wanakula supu na tiketi.
Nimetoka Liwale kweli wamefanya hivi.
Unaona?
I'm from Liwale, 3 days by foot. I want to go for them. Allow me to talk.
Haya, kuna mwingine kapatikana. Nafikiri tumemaliza. Mambo mengine haina shida.
Baadaye. Sawa Masatu.